From office. Wherefore, this motion cannot proceed without meeting the above requirements.
Ndio uamuzi uliobadilisha hali katika vikao vya bunge la kaunti ya Kiambu, kwamba mswada wa wawakilishi hawa wa kumuondoa spika wa bunge lao Nick Ndichu haungejadiliwa kwa kukosa idadi inayotakikana na katiba kufanya hivyo. Wawakilishi 42 kati ya 59 waliochaguliwa walikuwa tayari wametia sahihi mswada huo, wasiweze kuficha ghadhabu zao na naibu wa spika wa bunge ambaye alikuwa anaongoza kikao cha leo. Juhudi zake za kuondoka zilisambaratishwa na wawakilishi huku wakijaribu kumkosoa. Na jinsi sekunde zilivyosonga, nayo makonde nusura yaangushwe. Kulingana na naibu wa spika, lazima wawakilishi wateule wangekuwepo ili mswada huu kujadiliwa au hata kupitishwa, ila wawakilishi hao bado hawajaapishwa. Sababu zao za kutaka kumchuja spika zikiwa madai ya kutumia wadhifa wake kuendeleza ajenda ya gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo badala ya kuzingatia kaunti nzima ya Kiambu.
The deputy speaker just fired the speaker by saying all means everything. So he was elected by all.
These people were bribed because even when they stand at the floor, they were misleading the house. And this is very unfair. Kiambu will not be run this way, and it will not be run by one person.
Kando na hayo, wanadai kwamba yeye pamoja na gavana Kabogo wamekuwa wakitumia fedha za kaunti ya Kiambu kufunga safari ambazo hazijaidhinishwa.
Wakati tulichagua spika, tulimchagua tukiwa watu 60. Na kwa hivyo inamaanisha hata vile tulimchagua hatukufuata sheria. And technically mimi naona kama spika ameondoka kwa kiti.
So there are many proxy wars that are being fought at the floor of the house. Proxy wars, I mean the already protagonist, political, outside there.
Kamati ya bajeti ilikusudiwa kufanya kikao kujadili barua ya gavana inayoelezea sababu zake za kudinda kutia sahihi mswada wa bajeti, ila kikao hicho vilevile kilivunjiliwa mbali. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.